Yanatokea. Unajua kwamba tumepoteza, kuna mtoto ameuawa na polisi ama amekufa katika mikono ya polisi. Tunataka tujue ni nani ameua huyo kijana, na mwenye ameua huyo kijana awe nani, awe na mamlaka gani, awe hana mamlaka ama ako na mamlaka, lazima mkondo ya sheria ufuatiliwe. Ama namna gani jameni? Kwa sababu kama mtu amekosa, amefanya makosa, iko njia ya kumpeleka kotini akahukumiwe. Kama ametusi kiongozi ama ametusi mtu, unaweka ripoti, anashikwa, anapelekwa kotini, anahukumiwa. Hii maneno ya kuchukua maisha kiholela, we cannot allow our country to degenerate into the level of taking lives of innocent people. Na sana sana wanaoumia ni watu wadogo ambao hawana mamlaka. Si ni kweli? Kwa hivyo mimi sitaki kuingilia kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, lakini mwenye kutenda kitendo hicho cha unyama, mwenye kutenda hicho hawe nani, lazima sheria ichukue mkondo yake ili ajibu kwa kifo cha huyo mtoto. And we should leave it at that. We should not politicize it. It's nothing political. A murderer is just a murderer, whoever it is. Yeah? And as government, we do not condone extrajudicial killing. We do not condone torturing of citizens. If somebody has committed an offense, there is a due process of law which must be followed. Ama nyinyi mnataka nchi ya kiholela? Watu wanashikwa sababu ni maskini, wanateswa, wanakufa, alafu sisi tuna kimya. We cannot, we will not. And whoever did it must pay for that crime. Ama mnasemaje watu ya Kilome jameni? Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanasema mwenye kufanya hiyo kitendo lazima alipe? Basi, wakati nimekuja hapa, rais akawasalamia, lakini pia akaniambia salamu yake sio ya mdomo tu. Si yeye anaitwa kusema na kutenda? Sio ya mdomo tu. Aliniambia hii mambo mnafanya hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Regina, hata yeye mkono yake ikue pale kama mmoja wenu na kama rais wetu. Ama namna gani?